Gumzo. Niko pamoja na Profesa Bonaventure Rutinwa, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile niko pamoja na Musa Mnyeti, mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii. Tunazungumza kuhusiana na kuanza kwa bunge la 11, lakini kumbuka Tanzania leo inaandika historia nyingine katika bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania wanatarajia kumpata spika mpya na naibu spika mpya. Tutazungumza pia kwa kina kuhusiana na hayo, lakini nirejee kwa swali ambalo nilimuuliza Musa Mnyeti awali kuhusiana na weledi katika bunge la 11. Tumeona bunge la 10 jinsi lilivyokuwa. Unazungumzaje hili?
Ya kwenye kipengele cha weledi, ndio maana tunasema kwanza sifa ya mwakilishi mojawapo awe na elimu ya kutosha. Ingawa katiba yetu inasema anajua kusoma na kuandika, awe na miaka 21 na kuendelea na mambo mengine. Lakini tunapokuja sasa kwenye kazi kama kazi za mbunge, tunatarajia aongozwe na elimu yake, fani yake na mambo mengine. Lakini kikubwa kabisa kwenye kazi yoyote, mbunge huyu namtarajia kwa kila kipindi ambacho anaenda kuhudhuria, kwa kila kikao anachoenda kuhudhuria, lazima ajiandae kwa kupitia maandiko na machapisho mbalimbali yanayohusu kazi yake. Mfano, tunaenda kwanza na kazi yao kuu ya utunga sheria. Hii kazi inahitaji uelewa. Katika utunga sheria hatuhitaji watu wote wao wamesoma sheria, ni masuala mengine ni ya kijamii. Tunaunda sheria kutokana na mahitaji ya jamii yetu. Leo hii tunasema elimu yetu tuiendesheje? Tunataka kuunda sheria ambayo itaisimamia elimu yetu tunayoitaka iende kwa mfumo fulani. Hili linatokana na mkusanyiko wa matarajio ya watu, baadaye mnaishepu katika mazingira ya kisheria. Sasa linaanzia na uelewa wa mtu kutafasiri mahitaji ya jamii yake, lakini pia kwa kuhusanisha na kama ni sheria mpya, je, ilishawahi kutokea nchi nyingine? Mfano, juzi tulikuwa na sheria mpya ya makosa ya mtandao. Hii sheria haijatungwa Tanzania peke yake, kuna nchi mbalimbali duniani ambao sheria hii ilikuwepo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaunda sheria, mfano ilivyokuwa labda ya makosa mtandao, tunaangalia wenzetu walitafasiri kwa mazingira kwa namna gani, na sisi tuliboreshe au tuiuishe ilenge mazingira ya kushepu jamii yetu. Kwa hiyo tunatarajia uelewa utokanao na kujisomea, kufanya utafiti, kufuatilia, kuonana na Watanzania wenzako. Maana wengine baada ya kuchaguliwa wanahama jimboni, wengi wanakaa hapa Dar es Salaam. Sasa unapokaa Dar es Salaam utapata mawazo gani? Maana mahitaji yaliyoko Kigoma ni tofauti yaliyoko Mwanza, tofauti yaliyoko Kilimanjaro, tofauti yaliyoko Lindi. Kwa hiyo tunapokuwa tunajadili sheria ibebe mazingira ili utekelezaji wake uwe rahisi. Maana mkiunda sheria ambayo mmejifungia kwenye vyumba vyenu, kutekelezeka kwake inakuwa ni shida. Kwa hiyo hii ni swala la uelewa, tunalisisitiza watumie uelewa wao kutokana na elimu zao, lakini pia mambo ya uongozi wakati mwingine ni swala la kuzaliwa, utafasiri mazingira kutokana na hali halisi. Lakini linapokuja kwenye masuala ya kujadili bajeti, mipango na utekelezaji wa kazi za wizara, pamoja na mambo wakati mwingine unaletewa mikataba ya kimataifa kwa sababu mingine inatoka na UN, sisi kama wanachama lazima tuipitie. Sasa unapoipitia hizi kazi lazima uwe na muda wa kusoma. Usiende tu kusoma kukaa mle kwa ajili ya kusubiri posho. Ni aibu sana kwa mbunge wa sasa aliyetokana na ushindani mkubwa uende pale kwa ajili ya kuwaza kunufaika na posho ambazo ni kodi zetu, ambazo ni sisi tunatarajia wewe siku hizi kufanya uishi vizuri, utupiganie huko ndani. Kwa hiyo nitoe rai. Nilifurahishwa na wapinzani walivyotekeleza majukumu yao, vivyo hivyo wabunge wa CCM. Tutarajie kwanza mtuletee spika ambaye ni mzuri. Maana spika ni kama refari. Refari akiwa na filimbi nyingi uwanjani, raha ya mpira inaisha. Lakini tutapenda awe spika anasimamia kanuni bila kuwa na bias. Kwa hiyo tutarajie kati ya mgombea wa CCM Mheshimiwa Ndugai na yule wa Ukawa naamini ni Ole Medeye, yeyote atakayeshinda lazima aheshimu taratibu za uendeshaji ili kila mtu apate fursa ya kutuwakilisha bungeni.
Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo Tanzania inatarajia kupata spika mpya na naibu spika mpya. Wagombea takriban 8 kutoka vyama tofauti tofauti wanawania kupata nafasi hiyo ya uspika. Spika anatakiwa awe na vigezo vipi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, spika ni mtu ambaye anawakilisha maslahi ya aina tatu. Maslahi ya kwanza, spika kwa namna moja au nyingine hatatokana na chama, awe mbunge asiwe mbunge. Akiwa ni mbunge ni sehemu ya vile vile ya wabunge wa chama, ya kaukasi ya chama.
Hiyo ni aina moja ya maslahi. Aina ya pili ya maslahi, kama